Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kumuuliza swali Waziri Mkuu. Maji ni nyenzo muhimu sana katika maisha ya binadamu, na hata katika mahitaji makuu matatu ya binadamu maji ni sehemu mojawapo. Na katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi inasema kwamba kufika mwaka 2025 lazima maji yawe yamefika kwa asilimia 95 mijini na asilimia 85 vijijini. Kwa sasa hatukaribii kufikia hayo, ingawa serikali imepeleka maji, imepeleka fedha nyingi sana vijijini, lakini ukiangalia maji yanafika kwenye vituo, kuna umbali mkubwa sana kati ya kituo kimoja na kituo kimbali. Sasa serikali kwa nini isishushe bei za kuunganisha maji vijijini kwa wananchi wote nchi nzima, iwe kama umeme wa REA, ili wananchi maskini wale wafaidike na huduma hii ya maji ambao wanatembea umbali mrefu nchi nzima kuangalia hivyo? Asante.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwanisongole, mbunge wa Mbozi, kama ifuatavyo. Sera yetu ya maji nchini iko wazi kwamba matumizi ya maji yatakuwa yanafika mpaka vijijini, tena kwa wingi na gharama nafuu. Mheshimiwa mbunge anahitaji kujua gharama za kuvuta maji kwenye maeneo yetu. Sera yetu inaeleza kwamba wananchi watachangia kwa kulipia miundombinu ya kuvuta maji kwenda mahali yalipo ikiwa na umbali usiozidi mita 60. Ni umbali mfupi ambao gharama yake si kubwa, lakini pale ambako umbali ni zaidi ya mita 60, hiyo itaingiwa na serikali, gharama hizo itaingiwa na serikali. Na ndio kwa sababu serikali sasa inatoa fedha nyingi kutoka mahali maji yanatoka kwenda kwenye eneo ya makazi ya wananchi. Pale ambako mwananchi anahitaji kupeleka maji kwenye nyumba yake, basi zile gharama za kutoka kwenye nyumba yake mpaka pale kwenye chanzo, kama iko chini ya mita 60, ataendelea kugharimia yeye mwenyewe. Lakini hata hivyo, waheshimiwa wabunge na Watanzania, mnajua kwamba Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alipokuwa makamu wa rais serikali ya awamu ya tano, moja kati ya majukumu ambayo viongozi wetu wakuu, rais na makamu wa rais waligawana, Mheshimiwa makamu wa rais ndio alipewa jukumu la kusimamia usambazaji wa maji nchini, na akauanzishia kampeni ya kumtua ndoo mama kichwani, na aliweza kusimamia kupunguza gharama za maji katika upatikanaji wa gharama za maji kwa wananchi. Na ndio kazi ambayo sasa inafanyika, kwamba kiwango cha maji, kiwango unacholipia kwenye maji ni kuchangia tu gharama ambazo kamati ya maji iliyoundwa na wananchi kwenye kijiji husika ndizo zinazotumika pindi miundombinu iliyowekwa inapoharibika, ili wananchi wenyewe muweze kukarabati miundombinu hiyo, muweze kupata huduma ya maji. Kwa hiyo tumetumia utaratibu huo ambao ni rahisi kwa kuchangia maji kwa kiwango kidogo, lakini pia kuvuta maji kupeleka nyumbani kwako kwa umbali usiozidi mita 60 utaugharimia mwenyewe, lakini ikiwa zaidi ya mita 60 serikali inawajibika kuleta maji mpaka mahali ulipo. Kwa utaratibu huu sasa tunaanza kuona huduma za maji zinasambaa maeneo yote, na malengo yetu kila kijiji kipate huduma za maji. Kama sio kwa mtandao wa bomba unaofuata makazi ya watu, basi tutajenga vilula kwenye maeneo ambayo wananchi wanaweza kupafikia kwa ukaribu. Kwa hiyo tunaendelea kuhakiki bei zetu, na kwa kuwa Wizara ya Maji inaanza leo kuwasilisha bajeti yake, tutapata maelezo mazuri zaidi kwenye eneo hili, na waheshimiwa wabunge mtapata fursa kuchangia, na serikali tunaendelea kupokea maoni yenu, ushauri wenu, namna tutakavyoboresha utoaji wa huduma za maji nchini. Asante sana.